Mtazamaji wa Lokoma TV, kwa mbali kabisa unamuona Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Shein, na yeye akiwa sehemu ya Watanzania waliojitokeza kuja kutazama mchezo huu mkubwa kabisa wa klabu ya Yanga, ambako amekuwa sehemu ya historia kushuhudia klabu ya Yanga ikikata tiketi ya kuelekea nusu fainali. Lakini pia namuona Ridhiwani Kikwete, naye mbunge huyu wa Chalinze, lakini pia namuona rais wa Yanga Engineer Hersi Said akiwa yupo hapa katika huu msafara mkubwa kabisa, na waandishi tumekuwa tuko wengi hapa, tunatafuta namna ya kuipata nafasi angalau kuzungumza chochote, tusikie kile ambacho mheshimiwa anazungumza. Unaweza kushuhudia namna ambavyo watu wa usalama wako kwenye kazi yao ya msingi kuhakikisha makamu wa rais Dr. Shein akiwa salama salimini. Watanzania wamefurahi, lakini Dr. Shein pia amekula uzi wa wananchi akiwa na maana pia na yeye furaha ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Waandishi tupo hapa hapa, tunataka tujaribu atupatie dawa kidogo, lakini namuona pia kwa mbali kabisa anazungumza maneno mawili matatu na baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa klabu ya Yanga na waona hapo. Lakini sio hivyo tu, na sisi tunazidi kutafuta namna ambayo itakuwa rahisi kupata hata picha akiwa anazungumza chochote. Bado haijawa rahisi kutokana na masuala ya protocol. Na unamwona mkuu wa mkoa wa zamani wa club, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wa zamani mzee, na sisi tunamsogelea ili angalau tupate mazungumzo, lakini pia mbunge wa Chalinze amerudi ndani ambaye waandishi tulikuwa tunamtaka tuzungumze naye.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.